Hivi sasa basi, wacha nikupeleke nje ya majengo ya mahakama ya juu ambapo mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba ambaye amekuwa katika sehemu hiyo, nataka tuelezee tu hivi sasa kunaendelea nini kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika maeneo hayo, na ni wakati wa jioni hivi sasa, hali iko vipi katika sehemu ambayo uko hapo nje ya lango kuu la mahakama ya juu?
Manzu, dalili ama thibitisho kwamba ngoma itakuwa inaanza inapogonga saa 1 tayari zimeshajionyesha dakika 5 zilizopita. Mwanasheria mkuu Githu Muigai, Profesa Githu Muigai ameweza kushuka upande wangu wa kushoto katika gari moja alilokuwa ameandamana na wakili Evans Monari ambao bila shaka ni wakili wa upande wa Rais Uhuru Kenyatta, lakini kwa kuwa wote ni serikali ama kitu kimoja, wameweza kushuka katika gari moja na kuingia ndani. Unapoangalia pale, wapo mwenzangu Bungei ataweza kupenyeza mawakili wa kikosi cha IEBC vile vile kinaingia pale, na utaangalia katika hali ya usalama ulivyoimarishwa ni kwamba wanakaguliwa moja baada ya mwingine. Zile sura nazifahamu vyema kabisa, ni sura kutoka IEBC, na unaona pale yeyote ambaye anaingia lazima kuwe na jina pale ili waweze kuthibitisha kwamba ni mojawapo ya wale ambao wanatarajiwa kuingia mle ndani. Kwa hivyo unaona pale kidogo, natumai Bwana Bungei anazipata picha hizo barabara kabisa. Kwa hivyo ndio dalili tayari. Na Bungei, itabidi tena Bungei upande wako wa kushoto, Bungei anapopinda taratibu utaweza kuona kikosi kingine cha mawakili wanaingia tatu tatu na nne. Yule aliye mbele yako si wakili, ni Ken Mijungu bila shaka, mwanahabari ambaye ni wakili lakini aliamua kuwa mwanahabari. Ken Mijungu kutoka NTV anapita mbele akiwa amefuatwa nyuma na mawakili. Kwa hivyo mawakili wanaanza kuingia barabara. Kwa hivyo ndivyo nilivyosema, ishara zinajitokeza kabisa. Kila mtu amebeba faili zake na kala zake tayari kwa ngoma ambayo itaanza, wanaita pre-trial. Ni kitengo ama kipindi ambacho watakuwa wanajaribu tu kumegamega hapa na pale, wajue je, kutakuwa namna gani. Bungei vile vile upande wa kushoto utaweza kupata wakili mwingine, itabidi tucheze kushoto kulia, kushoto kulia. Yule pia amebeba kabisa na inabidi asaidiwe pale na maafisa wa polisi kupita chini ya utepe ambao umewekwa hapa, umeandikwa crime scene do not cross. Sijui mbona wameweka utepe wa crime scene, lakini pengine kuna uhalifu ambao umetendeka, manake wameweka utepe ambao kwa kawaida huwekwa katika maeneo ya uhalifu. Kwa hivyo utepe huo unaashiria hamna kupita. Nilivyokueleza, wale ambao wanaingia hapa ndani, isiwe tu pengine umejiona wewe ni wakili na unaona wenzako wanapita, naona kuna yule ambaye anarudi nyuma, ishara kwamba pengine ameambiwa hawatoshi mboga. Unavyoona Brian, kuna wale ambao walikuwa wamekwenda na wenzao wamesonga nyuma, ishara kwamba hawajaruhusiwa kuingia. Wale wengine ambao wako pale vile vile wanakaguliwa. Tutajaribu kusonga pale tuone ni kina nani pale. Kuna mwingine pale anaingia amevaa gwanda. Kumbuka kwamba walielezwa kwamba watakapoingia leo wawe wamevaa magwanda rasmi ya kuchapa kazi, yani zile wig. Kumbuka kwamba jaji mtangulizi mkuu aliyopita Willy Mutunga alikuwa ametupilia mbali masuala kama hayo ya mawakili kuvaa magwanda hayo kwenye kichwa, zile sijui tutaziita vipi, vile vijikamba vyeupe shingoni. Lakini jana waliambiwa kwamba watakapokuja lazima wawe wamevaa barabara kabisa. Kwa hivyo tutacheza kushoto wakati huu, kuna mwingine pia pale anasonga. Kwa hivyo ndio taswira ambayo tunaichungulia hapa na pale. Manzu, inaonekana kwamba mimi nitakuwa tu nikukutajia ni nani anaingia katika mahakama ya kuu upande kupitia mlango upi, ingaa labda wewe uniulize kile ambacho utanieleza, la sivyo nitakuwa tu nikufahamisha ni nani anafika, ni nani anaruhusiwa ndani, ni nani anaambiwa ngoja. Kwa hivyo pale kuna simu zinapigwa pigwa kidogo. Brian Bungei, kuna mwanadada pale anapiga simu, ameambiwa haingii, pengine anauliza afisi iliyomtuma ikakuwaje jina lake halipo. Kwa hivyo ndio hali. Manzu, je, una lipi la kuuliza ambalo naweza pengine kukudondoshea mawili matatu?
Naam. Nadhani iwapo kutakuwa na lolote basi itakuwa natufahamisha kuhusiana na wale ambao wanaoendelea kuingia pale. Tutarudi kwako baadaye, lakini wacha tupate picha halisi pia kutoka kwa Wakenya wengine katika maeneo mengine ya nchi na